Amen.
Nasoma kitabu cha kwanza cha Samueli 1:10 hadi 11. Neno linasema hivi: naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana.
Amen.
11. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe.
Amen. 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 Ndiyo.
Amen.
Amen. Tushangilie neno. Kitabu hichi cha Samueli kimeandikwa na watu wawili ambao ni Gadi na Nathan. Hao ndio waandishi wa kitabu hichi cha Samueli. Somo ya leo ni faida na hasara za naziri. Bwana Yesu asifiwe. Faida na hasara za naziri. Hapa tunamuona mjakazi wa Bwana, jina lake anaitwa Ana. Kwanza tuanze mwanzo. Elikana alikuwa na wake wawili. Bwana Yesu asifiwe. Katika wake zao wawili, mmoja alijaliwa kuwa na watoto, mwingine Ana hakuwa na watoto. Penina yeye alikuwa na watoto wake, na kama mnavyojua wambanda wawili, mmoja yuko na watoto, wengine hana mtoto. Ikawa kama mashimango sana kwa Ana. Inakuwa akituma mtoto wake, naomba unichukulie maji, bota obe. Ana akijaribu kutuma tu mtoto wa Penina, maneno yanakuja. Ilimfanya Ana awe mtu wa kukosa raha sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba utege sehemu ambayo ninavyokwenda. Ana alienda faragha. Mnajua wambanda wawili, mmoja ako na watoto wengine hana. Mambo ni hatari, kwa sababu maneno yalikuwa mengi ambayo yalikuwa chukizo sana kwa Ana, kwa sababu alimshimanga hapa, una lolote unakuja kujaza choo, mimi ndio nina watoto, wewe hauna watoto. Bwana Yesu atuhurumie. Kipindi hicho Ana alikuwa mtu ambaye hana furaha, lakini alimtegemea sana Mungu. Alipoenda kwa Bwana akamwambia, Baba, ikawa utasikia uchungu ambao ninao, tafadhali naomba na mimi unijalie mtoto wa kiume ambao mtoto huyo atakutumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitoa naziri. Alitoa naziri kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tutajua kwanza, tuseme naziri, naziri. Naziri ni nini? Naziri ni ahadi wekayo mbele za Mungu kwa sababu ya uhitaji wa kitu au jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudilia tena. Naziri ni ahadi iwekayo mbele za Mungu kwa sababu ya uhitaji wa kitu au jambo fulani. Tuna Wakristo wengi katika kanisa letu waliweka ahadi mpaka hivi wamesahau ahadi ambao waliweka. Na leo amesimama hapa kama mtumishi wa Bwana kukuambia ahadi ambayo uliweka bado Mungu anakukumbusha. Kuna watu wanaweka maahadi, mimi nikifika tu Marekani, baba, mimi na kanisa, mimi na kanisa. Mungu anamsaidia, Anafika Marekani kuona Marekani, hapa ndo Marekani, pombe inakuwa wewe ndo pombe, unasahau hata neno la Mungu. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma, huruma.
Mungu anaangalia, angalia mtu ambaye ni ahidi amepoteza uaminifu. Mtu ambaye aliniahidi atanitumikia anakuwa yeye ndo huku huku, mara anashikwa huku, mara yeye ndo hiki. Ulimwahidi Mungu, Baba, watoto wako wakifaulu tu shuleni, hey, Baba nitakutolea sadaka. Ulitoa ahadi kwa Mungu, lakini ukasahau ahadi hiyo. Watoto wako wamefaulu, wengine wanaenda, wanasemaje college? Nyinyi ambao mmesomea huku, mimi sijasomea huku, mtanisaidia. Wanaenda college, wanamaliza, wanapata kazi nzuri. Mungu anasubiria, huyu mjakazi wangu aliniahidi kitu fulani, lakini umesahau. Naziri ni vema na tena ni mbaya zaidi. Unaweza ukakosa mbingu kwa sababu ya neno ambalo ulitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utamwimbia Mungu ukasema mimi ni mjakazi wa Mungu, namtumikia Mungu, lakini kuna neno ambalo uliongeaka, na hilo neno Mungu anakuangalia, timiza kwanza neno lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wachungaji walikuwa kama mie tu, lakini walipowekewa mikono wanageuka na kuwa wachungaji. Walikiri. Kuna watu waliobatizwa, najua kuna neno ambalo lisema, mchungaji nikumbushe neno hili.
Namwacha shetani na mambo yake yote.
Hiyo ni naziri. Unaweka naziri, lakini sasa unaweka naziri hiyo, wanakubatiza siku mbili tatu, unarudia tena nyuma sehemu ambayo ulikuwa. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Unarudia tena nyuma. Weka naziri yako na utimize hiyo naziri. Usiweke naziri umejisahau. Hapana. Kuna kipindi mchungaji Jedwai simama hapa akasema tumeshakosa microphone. Bwana Yesu asifiwe. Kijana akasimama, nitatoa. Kilichomsukuma si yeye, kuna kitu ndani ambacho kilimchochea. Wewe una pesa, mtolee Mungu. Una pesa, mtolee Mungu. Ndio maana akasema nitatoa. Hiyo ni naziri. Timiza naziri yako. Tunaandaa mkutano hapa. Mimi mwenyewe nimetoa 200. Mimi na familia yangu 200 nimetoa naziri. Inabidi kwanza unafanya naziri, unatimiza naziri. Wakristo wengi wanaanguka kwa sababu ya neno naziri. Hakikisha unaongea kitu unakitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotoka Afrika naingia Florida, ndio sehemu ambayo nilifika. Maisha ya Florida yalikuwa magumu sana. Nikatoka kule kwa uwezo wa kanisa ambayo nilikuwa naabudu, wakaja kunibeba nikafika Virginia. Nilipofika Virginia, utoto wangu ulikuwa bado mdogo mdogo sana, bado anakojoa kitandani. Sina hata shilingi 5 ya kuwanunulia pampa. Bwana Yesu asifiwe. Sina hata nita senti. Mjakazi mmoja alisimama akaanza kuchukua jukumu ambayo unajua mshahara wake ulikuwa dola 7. 7 senti dolari ndio ulikuwa mshahara wake. Alichukua majukumu ya kuanza kununulia watoto pampa na yale wengine familia kubwa, na mshahara wake ulikuwa dola 7. Bwana Yesu asifiwe. Kitu hicho mimi kiliniingia sana na sijawahi kumwambia. Sijawahi kumwambia neno kama hili. Nikasema kwa huu upendo, mtu ambaye hajui anatoka wapi, ananikaribisha, anaanza kunichukua, unataka kutekea ni Waingereza.
Akanihudumia. Bwana Yesu asifiwe. Aliponihudumia nilisema nitamtizama huyu mjakazi wa Bwana kama mboni langu. Kukiwa tu mtu atamtingiza, ananitingiza na mie. Bwana Yesu asifiwe. Akimburuza hata kama sipo, nikisikia tu nitaanza kuingia kwa mwaksio. Kosa ilikuwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya upendo ambao alionyesha. Darasa hapa. Familia zaidi ya watu 10 anayo. Tena anaongezea wengine familia watu 6. Kama ilikuwa ngapi ile? Tushakumbuka kwa sababu tushazaza Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni upendo. Na hii ni naziri ambayo niliweka. Nikilala njaa na yeye asisikii kwa analala njaa. Akiona furaha na mimi na furaha. Akiwa na huzuni mimi na huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Twende baba, Zaburi 76 mstari wake wa 11. Zaburi 76 76 Kiingereza mtanisaidia.
Mstari wa 7.
Mstari wa 11.
11. Zaburi 76 mstari wa 11 anasema hivi: Wekeni naziri, kaziondoe kwa Bwana Mungu wenu.
Ndio. Ndio. Wekeni naziri, Bwana Yesu asifiwe. Wekeni naziri mkaziondoe. Twende baba.
Wote wanaomzunguka wamletee hedaya, yeye astahilie kuogopwa.
Amen.
Amen.
Anayeogopa ni mmoja tu ambaye ni Mungu. Mimi siogopaki mwanadamu. Naogopa tu Mungu ambaye akisema leo naondoka naondoka, si mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wekeni naziri mkaziondoe naziri zenu. Watoto wa Agape, mnanisikia? Kuna naziri ambaye mliziweka lakini mlifanya mnazisahau tu, na Mungu anawaangalia hawa watoto wa Agape vipi? Walililia ni wape gari na gari hii, mbona wamalizi ni naziri zao? Na hivi niko mchakato wa kutafutia jengo. Sasa mbona hii naziri ya kwanza mjamaliza? Ndio maana mimi nikasema, Bwana, ujumbe huu ni mzito kwangu, mimi sitaweza. Akasema wewe ukawaambia hivyo hivyo. Mimi si mwongeaji. Naweza nikafia nafanya, lakini mimi si mwongeaji sana. Lakini nikasema Baba, huu ni mzigo mkubwa kwangu, sitaweza. Akasema na mzigo mkubwa nitakupa msaidizi ambaye Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wekeni naziri na mkaziondoe naziri zenu. Wakristo wengi tunaweka naziri na tumesahau. Mungu hapendi. Wana Agape tunaweka naziri. Tunaweka naziri zetu, lakini hizo naziri tuanze kuzitimiza naziri zetu. Unaweza ukapambana katika ulimwengu wa roho, lakini naziri ikakuangusha. Kwa sababu ni kitu ambacho uliongea. Ulisimama ukasema mimi nitatoa kitu fulani katika kanisa. Mimi kila siku ya Jumapili tunalipia jengo hapa. Tumesha kupungukiwa. Kwa nini hatupungukiwi? Na ni baraka tu kila siku. Baraka tu kila siku. Na kila siku tunalipa jengo. Kuna wakupenda baburi ndio wale ambao wanasaini saini contract zingine ambao wajui. Wanakuwa wanapenda baburi. Lakini sisi tuko hapa, tutaabudu Mungu hapa na Mungu ataturehemu. Tunapata si nguvu za kazi zipo. Tunafanya kazi. Yule ambaye anakuambia uko kazini nakupa nguvu ni nani kama si yeye? Tulisema tutachukua jengo na tutalipa kila Jumapili na hatujawahi kupungukiwa. Kidogo nisema mikrofoni ambayo haifanyi kazi mnatupa. Unanikata uwepo. Kidogo mnanikata uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Tushangilie, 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 tushangilie. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen. Malizia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23:23 tunamalizia hapo. 23:23.
Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasoma Kumbukumbu la Torati 23:23.
Ndio.
Neno yanasema hivi: yaliyotoka midomoni mwako
Ndio. Yaliyotoka midomoni mwako
yashike kuyafanya,
Amen.
kwa mfano wa ulivyomwekea naziri Bwana Mungu wako.
Amen. Na Bwana Yesu asifiwe. Yaliyotoka midomoni mwako, si ndio ile? Baba, ukinijalia hiki nitakutolea kitu fulani. Baba, ukinipa amani katika ndoa yangu nitakushukuru. Baba, ukinijalia kupata mume nitakushukuru. Baba, ukinijalia kupata mke. Ndio yale maneno ambayo yatoka mdomoni mwako. Umeshaongea lakini umesahau. Baba, katika ugonjwa huu mwane ombo hona mbonya nosi ine nove ine nove ubuno bulwati buni Mungu bukulu hona mbonya ine nove. Bwana anakuponyesha. Akishakuponyesha kuliko kumtukuza, unaanza tena kusema ule mganga ambaye ni paka kadawa anavijua kabisa. Mungu anamwangalia angalia huyu nimemponyesha, lakini anampa sifa mgonjwa. Ule mganga ambaye ni paka kadawa hii, yaani ukulaza usini wengine kabisa. Mganga kabisa ndio namwabudu. Mungu amekuponyesha, si mganga. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Tuweke naziri. Neno la leo imesema tuweke naziri na tuziondoe naziri zetu, na Bwana Mungu alibariki neno lake. Amen.